Hello guys, my name is Doreen Kavetsa. Kindly, for those who have not yet subscribed to my YouTube channel, kindly subscribe, like, share and comment. Guys, kila mtu anajua Joshua. Joshua wa Pastor Shaw. Joshua amefanya kazi na Pastor Shaw for so long. Wamekuwa pamoja, wamekuwa ni kama mandugu, hata manguo wamekuwa wakivaa, kuna zile longi wanavaanga zinakaa kufanana. Joshua amekuwa akisaidia Stano mpaka wakati ule Stano amekuwa kidnapped. Joshua was kidnapped too. Na timu ya director na maaskari ndio waliokoa Joshua kwa wale waliona. Walimuokoa wakampeleka hospitali, fans wakachangamka. Joshua amepona, ametibiwa vizuri, amepona. Sasa swali ni, sisi tulidhani Joshua akipona atarudi hospitali aekee nani Stano security. Of course anakuanga security wa Stano. So si tumeexpect apone arudi aende aekee Stano security. Hata kama haitakuwa hospitali, at least akuwe na askari na akuwe na Director Thompson. But kitu ya kushangaza ni eti Joshua amepona na ameanza missions zake yeye mwenyewe. Hadi ako na maaskari. Sijui mission to Kisii, mission ya kutafuta Zakayo. Hatukatai anafanya kazi nzuri. Lakini mbona apone alafu asahau nani Pastor Shaw ako bado ako hosi. Juu si tulikuwa tuna expect akipona akuwe pamoja. Hatusemi ati ata risk maisha bado, juu bado Thompson pia ana risk. Ana risk sana, juu saa hii target ya nani Futsubishi ni Thompson, akimpata ni hivyo. Mliona hata wakiwa live. Alijaribu kutuma magaidi na powers za giza, nguvu za giza. Sijui ni nani aliona design gaidi alirukia Thompson. Hiyo design wanashuka kama mwewe, wanarukia mtu kama mwewe. Wakimkamata they disappear. Juu nakumbuka design nani Joshua alipotea. Joshua alipiga tu nduru, oh, wamenishika kidogo, wakikimbia kwenda kumwangalia, hayuko, walidisappear naye. So walikuwa wametuma tena magaidi washike nani Thompson the same same way. Wanakurukia, wanapotea na wewe kama mwewe. Sasa si kitu najiuliza, mbona Joshua amefanya hivyo? Ama ni nini inaendelea yenye hatujui? Juu saa hii tuko worried. Futsubishi mwenyewe alifanya video akisema kwa hii group tu ya Thompson au maaskari wawili na Joshua kuna msaliti. Nyinyi mnaona msaliti anaweza kuwa nani? Ni Joshua. Ama kwa maaskari kuna msaliti mmoja na haizi kuwa Thompson. Juu Thompson ndiye amesimama na hii kitu. Tangu mwanzo Thompson ndiye amesimama na hii kitu. Direct nani Futsubishi mwenyewe alisema kuna mtu na anawasaliti na amesema hadi location ya hospitali kwenye iko. Na ni ukweli, jana mmeona ameposti video leo asubuhi kuwa Futsubishi ameonekana kule hospitalini. Na design amekuwa huko hospitalini, kuna connections zenye ako nazo. Juu ulikuwa unaona ni kama anaongea kwa simu na mtu mwenye anaongea naye anampatia direction. Juu alikuwa anashinda na point kule kwenye nani Stano amelazwa. Ni kama anamuuliza ni hii room ama ni hii. Huyu mtu ni kama anamwambia hapana, hii room ya ingine. Anashinda na zurura, anaenda hii side, anarudi hii side. Ni kama alikuwa anamwambia the exact room yenye Stano ako. Juu alikuwa anashinda amezunguka hapo sana akipoint mikono. Sasa sijui alikuwa anauza hii room ama niende hii room, ni room gani? Na bado kulikuwa na mtu mwingine hapo. Na huyu mtu hata hatujui ni nani. Alafu kitu ya kwanza cha kushangaza ni Futsubishi hakukuwa hata na mbogi, hakukuwa na backup ya security. Futsubishi alikuwa tu peke yake. Kumaanisha huyu mzee anajiaminia tu ile sana. Imagine alikuwa peke yake. Sasa hatujui kwa hiyo video aliweza kuingia kwa hospitali ama ilishindikana ama ilikuwaje. Na hii mambo ya kusema ati director anasema umejaribu kuongea na nani? Tumejaribu kuongea na madaktari, madaktari wamesema huwezi kosa kuruhusu mtu kuingia hapo. What if huyu nani Futsubishi aende kwa na powers atumie hao madaktari confusion, awaonge pesa kidogo kidogo wakubali kwenda kwa hiyo room yenye Stano ako. Guys, ni kubaya. Kitu yenye iko saizi ni Thompson angeingia live tujue venye pesa zitapatikana, kama watu watachanga ama kama kuna venye zitapatikana na njia ingine Stano atolewe huko juu si kuzuri. Kuna betrayal kwa watu, kuna betrayal. Mimi hata nilikuwa nasema ingekuwa vizuri Thompson aite nani Joshua wakiwa pamoja na hao maaskari. Wasanitize simu zao wenyewe kwa wenyewe. Because we are worried. Hata mafans wenyewe wanajiuliza mbona Joshua hataki kwenda kusaidia Stano.
Ama ni nini inafanyika? Ama ameamua kukuja kumake content ndio apate nini? Subscribers, apate viewers kama Stano bado hajapona. Ama ni nini inafanyika? Mi hata nimeshindwa kuelewa guys. Mtu atuambie tu ni nini inaelewa hapo, inaendelea. The best thing mi naona wasanitize, wenyewe wajisanitize. Kuna mtu tu na atakula pesa. Hatutaki kupoteza Stano. Mungu amzingire na damu ya Yesu. Joshua, mahali popote ulipo, kumbuka tu Stano, mahali amekutoa. Rudi hospitalini. Let us hope unafanya hiyo mambo yako yote kwa ajili ya security, hutaki kurudi kule. Wacha tuamini hivyo, lakini isikuwe ni umembetray. Na hata kama ni kusema ati unafanya kazi yako ama jambazi sio kwako all over. Futsubishi ako na magaidi kila mahali. Hata kama ilikuwa ati hataki kuenda huko juu ya security, Futsubishi anaweza tumana tu mahali popote alipo. So mimi naona kuna kitu fishy hapa. Kati ya huyu Joshua kuna kitu fishy. Let us wait, tutaona.